Kikosi kile kama kitacheza klabu bingwa barani Afrika, tutawaonea sana. Tutawaonea sana. Kwa sababu ile timu ina uwezo mkubwa wa kucheza ligi ya Uingereza. Ina uwezo mkubwa wa kucheza ligi ya Spain, ina uwezo mkubwa wa kucheza ligi ya Ujerumani. Ina maana tukicheza na hawa kina Simba, labda tutumie kazi na utu, tunawaonea huruma watu wengine, tunawapunguzia kidogo mazingira. Kwa sababu Simba sasa hivi timu hawana. Wamesajili timu ya mchongo, kwa sababu ile ni timu ya mchongo, timu ya ujanja ujanja, ila hamna kitu.
Hujawaona?
Hamna kitu, huwezi kumchukua beki wa South Africa anapiga pasi fupi hapa na hapa. Sasa ukipiga pasi, umeona jana Mzengeli michezo aliyokuwa anafanya. Umemwona jana yule Dumbi alivyokuwa anafanya. Umemwona jana nani huyu hapa bwana mdogo yule, kuna dogo mmoja yule aliyofunga goli yule.
Alifunga goli.
Unaona jambo alivyokuwa anafanya.
Ekua.
Ekua. Sasa pale Simba kuna mtu kunzuia Ekua? Hakuna beki pale kunzuia Ekua. Kwa maana hiyo pale kila Ekua akipata mpira goli. Ndio maana nilikwambia Simba atafungwa goli 12 awamu hii. Hiyo ni amri. Kwanza hawana timu, wale wamekushanya wahuni.
Na Rushine pale, hujamuona kwa alivyokiwasha pale juu.
Nani?
Rushine.
Lusheni ndo nani?
Sio beki wa Simba?
Ametokea timu gani? Lusheni sababu anasema ametokea Mamelodi. Mbona tupocheza na sisi hatujamuona anacheza siku ile? Yule alikuwa Israeli.
Bwana.
Na kule nasikia sio alikuwa anafanya nyumba ya mzungu mmoja usafi, ndo akarudi South Africa akachomekea. Alafu Simba sasa hivi wamesajili Muhindi, ndio timu ya kwanza bara la Afrika kumsajili Muhindi Simba. Yule wa Mombasa, yule ni Muhindi. Nimeshafanya uchunguzi, kumbe anakaa Malindi pale nani? Anakaa Malindi pale Mombasa. Yule ni Muhindi, ndio timu ya kwanza duniani kumsajili Muhindi ni Simba. Sasa wewe Muhindi anacheza mpira, umemuona mchezaji Muhindi? Kama wewe mwandishi wa habari umeona mchezaji Muhindi, unitajie kusema fulani timu fulani anacheza Muhindi, nakupa 500,000. Kama unamjua, mwandishi yoyote wa habari wa Tanzania.
Wapo wengi bwana.
Nani Muhindi anacheza mpira?
Nitakupa majibu.
Anacheza cricket. Muhindi anacheza cricket. Muhindi ananunua mbazi, Muhindi ananunua korosho. Hizi ndo kazi za Kihindi.
Kwa hiyo inaweza kawa mara ya kwanza pengine kuwa na Muhindi anacheza mpira hapa Afrika.
Ndio timu ya kwanza duniani kuchezea Muhindi ni Simba.
Sasa hapo zinaweza kawa ni tishio zaidi, pengine akaleta maajabu hapa Tanzania.
Hawezi kuleta maajabu, Simba ameleta comedy. Sasa Muhindi anacheza mpira, umewahi kuona?
Watu wamekula mbili lakini bila pale.
Nani kala mbili?
Si wale waliocheza na Simba.
Ile si mipango, ile Gor Mahia ilikuwa anapiga pasi mpaka kwenye box wanarudisha mpira nyuma. Baada ya kwenda kwenye vyumba, bwana msitufunge bwana, hawa mashabiki watakuja kukata tamaa. Lakini kuna mashabiki wa Simba wanajielewa, wamesema hapa si timu hatuna. Tutafungwa goli nyingi na Yanga. Wameshasema wenyewe wale watu wa Simba wanaofahamu mpira, wamesema hapa sisi timu hatuna, tutafungwa goli nyingi na Yanga. Na sidhani kama uwanja utajaa tarehe 16. Simba wote watakuwa wameshakimbia.
Lakini Gor Mahia ukiangalia wao kuna nafasi ya pili, unajua wamemaliza ikiwa nafasi ya pili.
Gor Mahia hawana, kwanza Gor Mahia hawana timu, muda mwingi wanaandamana. Sasa mpira wao watacheza wapi? Gor Mahia hawana timu. Gor Mahia hawana timu sababu juzi walikuwa kwenye maandamano, mazoezi hawafanyi. Ina maana hawa Simba, hii timu tuliocheza sisi anatoka Mombasa, kule hamna fujo, fujo ipo Nairobi.
Unafahamu baada ya kutazama mechi yenu mliocheza jana ya kirafiki dhidi ya Bandari, wao wameona kwamba tayari wao watachukua ushindi tarehe 16 kwa sababu mpira mnaocheza wanaona kama vile hamkuonesha mpira maana.
Aviola hawezi kuchukua ushindi kwa sababu yule ni Aviola wetu. Aviola hawezi kuchukua ushindi. Yaani unapomwona mshabiki yoyote wa Simba, huyu ni Aviola.
Bwana.
Ni Aviola. Kila unapomwona hata awe mkubwa, wala usimuogope. Wewe muite tu Aviola, ataitikia.
Tumzungumzie kuhusiana na Celestine Ekua. Mchezaji huyu umemtazama ni mchezaji wa aina gani? Pengine anaenda kufanya mambo gani katika msimu huu wa 2025 26?
Yule namfananisha na mchezaji mmoja wa Nigeria alikuwa anaitwa JJ Okocha au mchawi wa Chenga, mwaka 94 anacheza timu ya taifa Super Eagle. Ndio yule Ekua. Yaani hapa mashabiki wachezaji wengi wa Simba watavunjika viuno mwaka huu. Wale kama yule Muhindi yule mchukua Mombasa atavunjika kiuno. Yule jamaa na hatari akupiga chenga afu anageuka tena. Wachezaji wengi wa Simba kwa timu tarehe 16 watavunjika viuno.
Bwana.
Yule jamaa anatisha. Anatisha kweli kweli. Anatisha kweli kweli.
Bwana we.
Aviola wenyewe sasa hivi wanaogopa kuwa tunakutana na timu kubwa Afrika, kwa sababu Yanga sasa hivi ndio timu tajiri bara la Afrika, wote wapo chini, tumeweka chini na kweli tumedhihirisha jana. Tumeona kikosi ni kikosi cha hela, tumeona sherehe ni sherehe ya hela, hakuna leo kunywa gongo, wote wana whisky ya Ulaya, tofauti na Simba vile vile vya ajabu ajabu. Wamechukua makopo na kunywa, sio pombe gani wanatia kwenye makopo. Wanagawana na kunywa kwenye makopo. Sherehe umeona ile jana, Zuchu amevaa nguo mpya, Nguo safi, hakuna zombi, pembeni kuna Waarabu wanacheza mziki blue, hizi zinaitwa blues zile. Ile ndio pesa. Sisi hatuwezi kumuita msanii amejipaka paka nini matakataka kichwani, amevaa sijui vitu gani. Hatuwezi kumuita. Sisi tunataka wanamuziki safi. Wamekuja pale wamependeza.
Ubunifu ule si ubunifu.
Ule sio ubunifu. Ukimwona mtu amevaa nguo chafu huyo hana hela. Wewe huwezi kuwa na hela mwanamuziki eti leo umuite Jay-Z ndo ajipake makizi. Jay-Z ajipake makizi? Ha? Jay-Z atajipaka makizi? Ha?
Moja
Lil Wayne atajipaka makizi? Ukiwa na pesa unavaa macheni yale ya dhahabu unajichola humu, wewe ndo mwanamuziki. Ndo kama unavyomwona jana Zuchu. Huwezi kuja pale umevaa gunia. Yaani wewe sherehe yangu vai gunia. Huwezi kuvaa gunia, ile ni sherehe ya watu wenye hela. Gunia nenda vichakani huko ukavae. Ndio maana tukamuita Zuchu. Ushajua huyu ni mwanamuziki mkubwa, anavaa vizuri. Ndio maana tukamuita.
Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala umemtazama?
Mohamed Zimbwe yule anamfananisha na mchezaji mmoja alikuwa anacheza timu ya taifa ya Ufaransa, alikuwa anaitwa Thuram. Yule kijana anapandisha mashambulizi, anarudi. Yaani pale Simba wamepoteza dhahabu. Simba tumewapa kete, sisi tumechukua dhahabu. Kwa sababu hawajitambui. Huwezi kumwacha huyu nani Shabalala eti kaenda kumchukua Nangu, sio kaenda kumchukua jamaa mmoja, sio katokea Mtwara huko alikuwa anacheza na Mongo. Wewe beki, yani beki atoke na Mongo aje kumkaba Pacome. Beki atoke na Mongo aje kumkaba Chikola. Wewe umeona wapi? Wani wachezaji wa kuokota. Yaani safari ndio safari ya kudhalilika Simba. Watafungwa goli 12.
Bwana.
Watafungwa goli 12.
12.
Goli 12 wanafungwa.
Lakini kipindi cha pili walipoingia wachezaji wapya wakina Mohamed Doumbia, lakini wakina au wengine wapya kibao maarufu, hatujaona mbwembwe zile za pasi nzuri zile.
Sisi jana tulikuwa kwenye burudani, tulikuwa tunataka pasi nyingi zile kama za Barcelona, pa, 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 pa. Na wake up na utuliza, ndio ile style, watu wanakunywa whisky, misoda nini, wana fly. Sasa hiyo tarehe 16 utaona mchaka mchaka, kwa sababu huyu kocha ana mfumo kama wa Ferguson. Yaani speed zile kali zile, afu unapigwa counter kamba, afu watu wanarudi kati. Hii kama Manchester ya Ferguson, Yanga hii unayoiona, watu wengi wataumia.
Ah bwana, basi kuelewi.
Kabisa nakwambia Yanga hii kama ya Ferguson Manchester, watu wengi wanaumia. Mimi namuonea Simba huruma kwa sababu amechukua wachezaji wa bei rahisi wa mkopo. Sasa hivi Simba anacheza nini vikoba vile inaitwa nini, kausha damu. Wanacheza kausha damu na kununua wachezaji. Sasa utapata mchezaji wa maana? Huwezi kumpata.
Bwana yupo bwana Dewji Mo bwana.
Yanga tuwezi kufungwa na wachezaji wa kausha damu sisi, wachezaji wa mkopo.
Tajiri namba moja Tanzania yupo pale bwana Simba yule.
Sasa tajiri wa Instagram tajiri gani?
Simo.
Mo sawa anaweza kupata hela lakini anaweza kutoa pesa. Pale kuna watu wa ganji kaka, ogopa watu wa ganji. Mo yeye anatoa pesa lakini watu wa ganji wanakuletea mchezaji ambaye hajulikani, wanakuletea mchezaji sio anatoka South Africa, anaenda kuchukua muhindi wa Mombasa. Je, kuna kitu hapa? Hamna kitu. Bosi akitoa hela watu piga ganji, wanatoa mchezaji wa bei rahisi, shughuli imeisha. Alafu na Simba wanajaza uwanja, wanavaa mazombi, wanakuja. Ndio sherehe ya mwisho ya Simba hiyo. Ndio furaha ya mwisho ile, ndio imeshapita. Sasa hivi utasikia tu mwimbo wa taifa. JSM anaharibu ligi. JSM anaharibu ligi. Kuanzia tarehe 16 ndio inaanza.
Lakini kwa wachambuzi wanasema pengine jana mlistahili mfunge goli zaidi ya 3, lakini hamjaonesha huo uwezo na ile timu ni kama vile ni ndogo kuliko ukilinganisha na ile timu waliocheza na Simba Gor Mahia. Pengine tarehe 16 huenda hii ikawa ni mbinu mojawapo ya kuficha ili wasielewe kinachoendelea au ni nini?
Kwanza mimi wachambuzi siwezi kuwasikiliza. Kwanza hata mazoezi hawafanyi. Kwanza hata mpira hawajawahi kucheza. Sasa utasikiliza mtu vipi? Wala wanakaa tu pale wanaongea ongea wanaondoka. Kwa sababu unaposikia mchambuzi, mchambuzi ni mtu ambaye amecheza mpira. Sasa wachambuzi wa Tanzania, mtu ana miaka 18 anakuwa mchambuzi. Yaani yeye ndo anakuwa veterani. Sasa mtu hajacheza mpira mimi nitasikiliza vipi? Mimi kama angeongea alivyokuwa kama nani Jamhuri Kihwelo, kweli ningeamini. Angeongea kama Mohamed Hussein ningemwamini. Sasa wale watoto wengine wametoka bara, leo amemaliza form 4 mchambuzi. Sasa mpira huu unachambua vipi wakati wewe hujacheza? Ha? Mimi siwezi kuwasikiliza.
Tunasomea.
Mpira wasomei uchambuzi. Shule ya wachambuzi iko wapi Tanzania? Hakuna shule ya wachambuzi. Ukiwa tuna simu kubwa unaangalia angalia, Ulaya huyu anafaa, basi tayari unakuwa mchambuzi. Mchambuzi ninavyojua mimi, Mtu yoyote aliyocheza mpira, huyo ndo anayekuwa mchambuzi. Sasa wewe mtu unamuita gwiji, hata lede yenyewe lede hajawahi kucheza. Watu wamesimama kule lede anarusha mpira, hajawahi kucheza. Sasa mtu utamuita mchambuzi wa nini?
Kwani hakuna marefa ambao wanachezesha mpira hawajacheza mpira?
Marefu anasomea. Ndo wale unawakuta pale TFF wanasoma, urefu anasomea. Urefu na mpira tofauti. Refa kusoma ni sahihi, sababu hiyo ni elimu ipo na shule zipo, lakini nchi hakuna shule ya wachambuzi, haipo. Ndio maana wanaongea vitu vya ovyo.
Kwani sheria 17 zile si ndo anafundishwa hizo kwamba mpira upo hivi na hivi na hivi?
Wale hata sheria wajui. Mwiti mchambuzi yoyote hapa sio cheza mpira. Achana na Jemedali. Jemedali mpira amecheza. Hata kama hajacheza kwa kiwango, sheria anazijua. Waite hawa kina Jambia ni waulize sheria 17 za mpira kama atajua. Wengi wale hawajui sheria. Ni Jemedali peke yake pale ndo anajua sheria ya mpira. Kama naipindisha kwa makusudi tu, lakini Jemedali sheria ya mpira anajua kwa sababu mpira amecheza. Hata kama hajacheza kwa kiwango kikubwa, lakini mpira anaujua. Lakini kama watoto wale wengine wanajiita sijui, anajiita sijui nani, sijui anajitaje sijui yeye mwenyewe. Yule mpira hajacheza hata ledi, mimi sijawahi kumuona anacheza. Sasa utamhitaji mchambuzi.
Kwa mtazamo wako, namna ulivyotazama kikosi chako na kikosi cha Simba kuelekea ngao ya jamii, unaona itakuwa ni mchezo wa aina gani? Itakuwa ni ugumu wake utakuwa umekaa vipi?
Hakuna ugumu wowote. Yanga anaenda kwenye jogging.
Ah bwana.
Yanga anaenda kwenye jogging. Tena jogging yenyewe iliyochanganyika na wanawake. Speed itakuwa ndogo tu, sio speed kubwa. Tutacheza speed ndogo. Sababu tumefuatana na watu tofauti. Sisi tarehe 16 tunaenda kwenye jogging, hatuendi kucheza mpira. Sababu huwezi kucheza na Simba ukasema unaenda kwenye kucheza mpira, ile ni jogging kwa sababu Simba ni timu dhaifu. Utasemaje kuna dabi? Ile sio dabi. Ila Yanga anacheza na timu dhaifu. Simba kufungwa tarehe 16 kama kifo kwa binadamu, sio kama napiga ramli. Hiyo inaonekana. Simba atafungwa sababu hata Yanga akishinda usimsifu kama Yanga anajua mpira. Amecheza na timu dhaifu, huwezi kuisifia Yanga kucheza na timu dhaifu kama Simba.
Lakini hayo nayazungumza leo pengine unajua yanatunzwa haya maneno haya.
Hayawezi kubadilika, atakuwa hivi hivi. Kwa sababu timu unayojua unaona kabisa juzi anacheza mpira, mipira yote inapotea. Sasa wewe kama unacheza na Yanga ukipoteza mpira mmoja si goli? Kwa sababu wale wanakupusha, watu wanakuja, kina Pacome wanakuja, kina Mzize wanakuja, yule jamaa kuu anakuja. Sasa utashindwa kufungwa. Kwa sababu Simba ndo katika jamii ya timu kama Dodoma Jiji, JKT Ruvu, hizo ndo timu zao. Sasa Yanga akicheza JKT Ruvu, JKT Ruvu lazima anafungwa. Yanga akicheza na Simba, Simba lazima anafungwa kwa sababu anacheza na timu ndogo. Udogo kwa uchumi, udogo kwa wachezaji.
Kwa maneno nataka kumaanisha kwamba tarehe 16 tutarajie kuona mchezo mwepesi sana.
Tarehe 16 Yanga hana mechi yoyote ya maana. Hana mechi ya maana Yanga tarehe 16. Ana mechi dhaifu, haijawahi kutokea. Ana mechi dhaifu, yani haijawahi kutokea mechi dhaifu mno. Yaani anacheza na timu dhaifu, yani ambaye yani sijui niseme kama sijui uji, sijui uji laini. Yanga siwezi kusema Yanga na mechi hata Yanga akishinda goli 10 mimi siwezi kumsifia, anacheza na timu mbovu.
Steven Mukwala ulimuona?
60 nani?
Steven Mukwala.
Yule anajiita Mitabachani.
Yule aliyefunga goli yule.
Yule ni mchezaji gani kichwa kikubwa bwana? Wewe wachezaji wetu wana vichwa vidogo. Wewe Mukwala ataifunga Yanga? Ha? Mukwala ataifunga Yanga? Ataifunga wapi Yanga Mukwala? Yeah. Sasa kama wachezaji wakubwa, kwa sababu ile timu ya Yanga beki yenyewe ni timu ya taifa. Ukuta ule wa nyuma ni timu ya taifa. Ukuta wa nyuma ule ni beki ya taifa. Sasa wewe Mukwala atapita wapi? Jana Mombasa hata shuti moja hajapiga ile timu ya Bandari. Na timu ya Bandari ni timu yenye uchumi mkubwa. Timu ya Bandari ni timu yenye uchumi mkubwa kuliko Simba. Yaani Bandari ni poti kama hii ya kwetu. Meli zote zinashuka pale, mapesa yote ya Bandari. Sasa wewe Yanga yani Simba ifunge Yanga wakati Bandari kafungwa. Ha? Timu ya Bandari ya Mombasa ile ni timu ambayo yenye fedha kuliko Simba. Simba wao wanacheza vikoba. Hiyo hela anaipata wapi?
Mimi nafikiri tusubiri bwana ifike tarehe 16.
Tusubiri nini? Simba mshafungwa mwandishi. Yaani wewe mwandishi mzima timu dhaifu hujui. Simba ni timu mbovu.
Lakini wamesajili.
Yaani ile Simba kama mimi yani nimechukua mke wangu tukafanya jogging tunaenda labda Mikadi Beach. Mimi nitatangulia mbele, yeye anatoka nyuma. Ndio mechi tarehe 16. Hamna dabi pale. Pale kuna dabi. Hamna dabi. Simba anafungwa tu.
Twende tu tukaangalie burudani, tupoteze muda turudi. Lakini pale Simba anafungwa tu, hamna kitu.
Ulimsikia mwenyekiti wa Simba Mangungu alichokizungumza wakati anaulizwa swali kwamba aliahidi atafanya Yanga wafungwe, akakataa kata kata. Hiyo ulimsikia?
Nilimsikia Mangungu yupo sahihi. Unajua Mangungu ni kiongozi mkubwa sana katika upande wa Simba. Yaani bila Mangungu ile timu yenyewe imeshakufa kabisa. Mangungu ndo anaicontrol ile Simba ikafika pale angalau angalau kacheza na Yanga. Bila Mangungu ingekuwa tunafunga goli nyingi zaidi. Mangungu mimi namkubali. Ngungu boy ni kiongozi mzuri. Tena yule inabidi aongezewe muda, sio wa kuongoza muda mfupi. Yule Mangungu inabidi apewe zaidi ya miaka 30 kwa sababu ni kiongozi ambaye anajitambua. Alafu Mangungu uongozi, yaani yule amesomea uongozi. Kwanza alikuwa mbunge. Yaani ana uweledi mkubwa. Simba kinitoa Mangungu timu imekufa. Kabisa nakwambia. Yaani Simba wakijitia wawe ndawazimu wakanitoa Mangungu, timu ndo imekufa. Ligi daraja ya kwanza wanaenda.
Kikosi kilichoingizwa kitenda kazi kwa maana ya ukurugenzi umekiona?
Ukurugenzi upi?
Wale yule mwenyekiti kama Magoli aliyeingia mle.
Nimeona ile hisi kama mwaka juzi. Nani shangaza ilitolewa hapa, akawekwa hapa, akaja yule nani anaitwa Dabla? Dabla yule mama. Dabla akatolewa Dabla akawekwa hapa, huyu akawekwa hapa, na safari hii Mo kafanya vile vile. Unajua ile ni propaganda ile kuwajenga mashabiki wa Simba juu uwanjani. Na ndio alichokifanya kile kile, kantoa Dabla akamweka hapa, kanani kamweka huyu kamweka hapa. Nafasi ile ya lawama ndio amebaki Mangungu ile alaumiwe. Yeah. Lakini wale ndio nani Dabla kawekwa hapa, Magoli sijui nani kawekwa hapa, unaona? Lakini Mangungu amewekwa nafasi ya lawama ya wenyekiti.
Kuna wanaosema eti kwamba kwa sababu Mo aliahidi kwamba amerudi mwenyewe, bado akaendelea kushonwa na Young Africans, huenda akaamua kukimbia ili asije ikamrudia tena tarehe 16.
Mo lazima akimbie kwa sababu kitu alichokifanya Simba, kama umemdharau Mo, huwezi kwenda kuomba kaburi eti unaenda kushtakia Yanga ametufunga mara 5. Sasa tunaomba utusaidie tupate ushindi, wakati pesa anatoa Mo. Unaona? Sasa pesa anatoa Mo. Pesa anatoa Mo. Pesa anatoa nani? Anatoa Mo kusajili nini? Kusajili timu. Alafu unaenda kuomba kaburi, unafikiri Mo atafurahi? Wakati anatia mabilioni ya pesa. Alafu unaenda kuomba kaburi. Lazima Mo akasirika, ambe bwana, yani yule ametoka kijanja, ametoka pap bwana, wewe nani kaa hapa, Dabla, wewe nani Magoli kaa hapa. Yani yule ametoka kijanja. Unajua mtu yoyote mkubwa anapotoka sehemu hawezi kutoka kwa sababu bwana mimi najiuzulu, anatoka kiaina tuta anakuacha. Kwa sababu Mo anatoa pesa nyingi, tena pesa nyingi. Alafu wewe unamdharau unaenda kuliomba kaburi, eti oh Yanga imetufunga mara 5, Yanga imetufunga sijui mara ngapi, Yanga imetufunga goli 5, tusaidie. Wakati Mo ndo anaisaidia Simba. Hakuna zaidi ya Mo pale. Na hakuna zaidi ya Mangungu, ni watu wawili pale wanafanya kazi kubwa, Mangungu na Mo. Ndio maana juzi uliona wanakumbatiana hivi kwa wale wanafanya kazi mzuri. Mimi Mo namkubali, sababu huyu ni tajiri, ana pesa. Kwa sababu kama utakataa tajiri wewe una akili. Yaani ukimwona mtu anasema Mo sio tajiri, huyu ana akili. Na pale pesa Simba ya, Mo anaiweka nyingi. Sasa wewe huwezi kumdharau kwenda kuomba kaburi eti tusaidie tushinde. Ni makosa. Mwache atoke Mo, awaachie wenyewe bakuli litembee.
Tumalize, unaahidi nini sasa kuelekea hiyo tarehe 16? Kama Yanga mkifungwa pengine tukufate hapa au tuache?
Kazi na utu tu, tutawahurumia. Kazi na utu. Tutawafunga lakini tutapunguza tu kuwafunga goli nyingi. Tunafanya kazi na utu, tusonge mbele kama tulivyo hivi, maisha yaendelee.
Lakini nitakuwa sijafanya vizuri kama sipokuuliza swali hili kwamba pengine unatamani marefa watakaoamua ile mechi wawe ni wa hapa hapa au wawe wa nje.
Mimi nilikuwa natamani refa wangekuwa viongozi wa Simba, marefa mpaka wa pembeni. Wangekuwa viongozi wa Simba marefa. Hata kama wana taaluma ya urefa, wawe viongozi wa Simba. Kwa sababu tukiwafunga goli nyingi sija kusema marefa amechangia. Sababu sisi tutasimama katikati mpira ukipigwa goli. Sababu sasa hivi Simba wana kipa, wana mashati. Simba wana kipa, wana mashati tu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.